Lako. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako. Umeinuliwa Baba, umekubalika Baba, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako. Umeinuliwa,
Ni wa juu, Mungu kama wewe,
haleluya, Bwana wa mabwana, nasema ndilo Umeinuliwa,
ndilo jina lako. Umeinuliwa juu, hakuna Mungu kama wewe,
ya Bwana wa mabwana, nasema ndilo Umeinuliwa,
jina lako. Umeinuliwa juu, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako.
Neno la Mungu linasema, haleluya. Nakuomba tunifungulie mic uniwekee eko kidogo tafadhali. Ndajikaza sana. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza mlango wa pili, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 21. Wakati huo mtu Elkana alipanda pamoja na jamaa yake yote kutoa dhabihu ya mwaka kwa Bwana na kuitimiza nadhiri yake. Hana hakwenda. Alimwambia mmewe ama mme wake baada ya mtoto kuachishwa kunyonya, nitamchukua na kumpeleka mbele za Bwana, naye ataishi huko wakati wote. Namba 23. Elkana mumewe akamwambia, fanya lile unaloona ni bora zaidi kwako. Wakati mwingine tufanye jambo unaloona lina faida kwako. Nilikuwa naangalia nikapata, ukiona kumwibia Mungu ni vizuri, iba sana, usiibe kidogo. Bora ni faida kwako. Ukiona kutoenda kanisa si vizuri, usiende, kaa kwa nyumba, kwa sababu ni bora kwako. Ukiona usiende kesha, lala kwa nyumba, hilo linapendeza wewe, ni bora kwako. Kuna vile Mungu ametenga watu duniani. Kuna watu watasamehewa kutotoa sadaka kuliko wewe unayejua ibada na hutoi. Hautawahi samehewa. Kuna watu watasamehewa kulala kwa nyumba, kutoenda kesha, lakini wewe unayejua mlango wa kanisa na unalala kwa nyumba, hautawahi samehewa. Kuna watu watasamehewa, msamaha utakuja siku yenye shida itakupata. Hapo ndipo msamaha unaongea. Wanaopona wakati wanaombewa inakuanga ni msamaha, wanaponywa. Kinachoponya watu ni msamaha, kwa maana walimheshimu Mungu wakati walikuwa wazima, na wakati wamegonjeka Mungu anawapa ule msamaha, unawaponya. Sadaka yako itakuja kukuponya. Kwenda kwako kanisani kutakuja kukuponya.
Kukesha kwako kutakuja kukuponya. Ni vile idadi, kipimo hakijatoshea. Siku kitatoshea, ndio wakati majaribu yatakuja na ndio wakati utashinda. Haleluya. Dada, mnipate. Kuja kwako kanisani ni vile kipimo hakijatosha, lakini majaribu yanasonga. Wakati, wacha niwape siri kubwa ya Elishadai na unipate kwa jina la Yesu. Nataka vijana watatu hapa, njoo, hao vijana wetu wa praise kujenda wasichana hao. Napenda unielewe chenye nasema. Simama hapa, angalia huku. Wewe kuja usimame hapa, uangalie huku. Simama hapa, angalia huku. Sasa wewe sema, wewe ni jaribio, na wewe ni mwanadamu. Nataka tuelewane vizuri. Nataka mmoja njoo hapa. Wewe ni Jumapili, ende yule mkono. Wewe ni Jumapili, njoo upande huu. Wewe ni ukukesha. Mwingine akuje. Wewe ni wa matoleo. Matoleo ni fungu la kumi, sadaka, bra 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 bra, support na nini. Anaitwa matoleo, ndiyo yako hapa. Wote wamesimama kwa sababu ya nani? Na huyu anaitwa, tuko hapa. Huyu anaitwa uitwe tu Kesha leo. Hata ukiitwa Kesha kila wakati naona ni jina safi tu. Wewe unaitwa mwanadamu, wewe unaitwa Jumapili, wewe unaitwa, na wewe unaitwa, sema jaribio leo. Ya huyu anaitwa jaribio. Sasa nataka mkienda step moja mnaenda wewe mnaenda na huyu. Akipeleka step moja mnapeleka wote. Akipeleka ya pili mnapeleka wote. Na wewe akipeleka step moja na wewe unapeleka mbele. Uangalie huyu. Sawa? Nitawaambia mkifika hapa panaitwa climax. Na climax ni nani? Nataka wawili. Mnadhani Biblia, yani nikifundisha huwa naona nawafanyia. Ukiona nafundisha huwa naona hii sasa. Akuja hapa. Angalia huku. Uangalie huku. Na wewe kuja hapa, uangalie huku. Songea mbele kidogo. Songea tu. Hapo. Sasa hawa wanachunga huyu. Huyu anachunga huyu. Huyu ni malaika kwa leo, huyu ni malaika kwa leo. Na huyu malaika ameshuka kwa sababu ya huyu. Na kwa sababu huyu malaika ameshuka, analinda. Wewe ni nani? Ya matoleo, wewe ni nani? Sunday, wewe ni nani? Huyu malaika analinda mkesha, na huyu malaika analinda matoleo na Sunday kwa sababu ya huyu. Kwa sababu wameona mjaribu ako mbele ya njia za, labda ni mwaka wa 19, sorry, 19 tulipita. Mwaka gani? 20 na 20 2025 tunamaliza mama. Labda ni 2030. Haya majaribio ni ya 2030, si ya kesho. Na leo ni 20, lakini huyu hajui kuna majaribio ya 2030. Wanaojua ni huyu na huyu. Sasa huyu amejikaza sana kwa ibada, amejikaza zaidi kwa ibada. Nataka uone chenye kitafanyika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa huyu ni malaika, hawalindi huyu. Huyu ni malaika, hawalindi huyu. Wanalinda nani? Mshirika, mwanadamu, si ndio? Na mwanadamu hawalindi huyu, walindi huyu, hawalindi huyu. Wanalinda huyu kwa sababu ya huyu na huyu na huyu, kwa sababu ya 2030. Wacha tu shida, unaona tudogo tudogo, oh, nimefungiwa nyumba, oh, nimejikwaa mguu kichwa. Kuna ya 2030.
Utajua kazi uliyofanyia Mungu iliongea. Kuna ya 2030. Ndio utajua Mungu uliyemtumikia alikutetea. Wacha hii ya kuona saa hizi umepatwa rimonia, malaria, unaringaringa, hutaki kwenda ibada, hutaki kutoa, mara leo unataka tu kila wakati upakengwe mafuta, hivyo hivyo, haujui kuna 20. Mimi nawasiliana na hawa wawili kwa sababu ya huyu. Na wakati hizi sadaka na huyu kesha na Jumapili anaziattend, zinatembeanga na yeye. Tuko hapa? Haleluya. Nisikilize vizuri, zinatembea na huyu mshirika. Haleluya. Kwa hivyo twende mguu mmoja mbele mshirika. Tusimame hapo. The more utasonga miaka ikienda, ujue jaribio nalo linaso. Usifikirie linaenda mbali. Wakati unaendelea, mwaka ukiisha, ujue limesonga. Na bado huoni. Hey, jameni, bado huoni, bado umelala tu. Sawa? Hawa hawajasonga. Hawajasonga kwa sababu wanaosonga ni hawa na hawa, lakini hawa malaika wamesimama katikati. Jehova tukuzwe. Yesu ainuliwe. Haya, tusonge tena mara nyingine. Anasonga na sadaka zake na mikesha zake na Jumapili yake. Na the more anasonga, jaribio linafanya nini? Jehova tukuzwe. Tunasonga mara nyingine, mara moja. Haya, na nyinyi wawili weka mkono yako ushike yule. Jehova tukuzwe. Haya, na wewe shikilia huyu. So sorry, shikilia huyu. Na wewe geuka ushikilia huyu. Sasa huyu anataka kushika huyu, na mimi nataka nyinyi wawili mzuie huyu na mzuie huyo, na nyinyi msimame hapa mzuie huyu. Tuendelee haraka. Imesema nini? Ujinga ndio wako nao mwingi. Sasa wacha niwafundishe pole, maana hawako kwa akili yangu, si ndio? Asante. Sasa inakuwa hivi, huyu anaposonga malaika mnamshika huyu, weke mkono kwa kifua chake. Weke mkono kwa kifua, weke ile mkono, sukuma yeye nyuma. Hivyo ndio anamaanisha, sukuma yeye. Na wewe shikilia huyu, wewe shikilia huyu, rudisha yeye nyuma. Mnamrudisha nyuma kwa sababu gani? Haya, pitieni huko. Pitieni huko. Mnashika yeye. Pitia huko, mlete mbele. Na nyinyi shika huyu, mrudishe nyuma. Alafu nani ameshinda? Mnaangalia mahali mnaenda. Alafu weka mkono hivi. Haya, huyu geuka, rudi. Rudi hapo, na nyinyi endelee na safari. Huko mbele kuzuri. Huko mbele kuzuri. Hawa malaika wamefunga. Alitamfuata tena. Sadaka zako zitakupeleka mahali. Fungu la kumi lako litakupeleka mahali. Mungu hatawahi kuacha. Mungu atakuwekea ukuta. Bora kuna mahali lazima mfike kwa vita. Sijui mmeona vita? Haleluya. Wewe unasema nabii umeniombea jana mpaka nikapigwa vita. Ya, lazima viwepo. Ndio upate kuvuka sehemu nyingine. Mpaka malaika wakuvukishe. Bora hujauawa na utavuka kwa imani. Hata kama watafika huku na majeraha, lakini vita vilikuwa. Jehova tukuzwe. Hawa malaika wamuachi wana sasa, hawa malaika wanakuwa wakilinda huyu mpaka yeye atakapomaliza. Maana jaribio lake ni mo. Mpendwa, ni lini? Mungu awabariki. Ni lini mtapita haya majaribu?